Hii hapa saizi ni saa 4 za usiku ama 22h30 minutes, tukiwa tuko hapa tu kuwauliza mashabiki wa muziki mzuri kwamba vipi wameonaje na maandalizi ya sasa ya Shondul Award ikiwa ni 12e edition ama awamu ya 12, wenyewe kama wenyewe wameonaje? Mimi nataka niongee na mashabiki wa muziki mzuri wa hapa nyumbani. Kaka, vipi mambo?
Mambo fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Hii ni turu yako ya ngapi kuparticipate kwenye award?
Mimi hii ni turu yangu ya pili.
Turu yako ya pili.
Ndio.
Vipi, umekuja kumshabikia nani hapa?
Mimi bon, nilikuya kwanza hapa nilikia shabikia Victor Slame kundi ya Baslame.
Okay.
Bon, na msanii nashabikia ni wa Kiaya Professor Mairo.
Professor Mairo.
Ndio.
Professor Mairo alijiandikisha, ni kama vile kujiandikisha, sijui kama alijiandikisha kweli.
Bon, haina shida, nashabikia Belami Muka.
Au vipi? Unatumaini Belami Muka atafurukuta mbele ya Mr. Gave?
Bon, banasema hivi, celui qui tombe dans l'eau n'est pas peur d'être mouillé.
Yeah. Okay.
Yani iko me anayua ke ushindi ni wake.
Okay.
Ana uoga, ana imani kama atabeba.
Ingawaje kama Belami Muka atashindwa utajisikiaje?
Tajisikia vibaya.
Yeah.
Tajisikia vibaya kwa sababu mimi nampenda sana.
Okay. Asante sana kaka.
Ndio.
Asante. Ya, tukiwa tunaendelea katika hali yoyote ile ya kuongea na mashabiki hapa. Hii hapa ni Mapya Uvira TV. Tumeona mashabiki wa wasanii hapa. Kaka, ningependa kukusalimia. Habari yako kaka?
Nzuri.
Uko poa?
Ndio.
Ningeomba ugeukie kamera kwanza kidogo mara moja. Uko hapa. Hii ni turu yako ya ngapi kufika kwenye awadi kama hii hapa?
Turi ya tatu hii.
Turu ya tatu.
Ndio.
Unashuhudia awadi.
Ndio.
Unaweza kutupatia utofauti wa miaka ambayo umeiona awadi ya ile miaka na huyu mwaka, tofauti iko wapi?
Tofauti iko kubwa sana msanse gani? Basanii kwanza wanabadilisha mwenendo wa kujicomporter ku podium. Donc inakuwa sasa vile ni kitu kenye basha zoea kwanza tena. Haiko tena sale kia mpya mwebo. Njo kitu kia kabambi mimi naona sale kinaongezeka kwanza mu award.
Yeah. Ndio. Na nataka nijue wewe uko hapa, umeonaje maandalizi kuanzia saa yenye ulifikia hapa mpaka hivi, maandalizi yakoje?
Maandalizi yako sawa, me muda tu ndio wa kaili.
Okay.
Muda ndio wakoroga, walikuwa sema itaanza na 14h, bilikianza na 17h, donc muda ndio ilikuwa aba kuprogrammer mzome, maandalizi yote nyingine iko sawa.
Kaka, unashabikia nani?
Ah, mi kikweli sina mshabiki hata umoja wa mtu mmoja. Mimi nakaja kutizama tu.
Wewe una msanii humu, lakini unapenda kumpatia nani trophy size?
Ah, hapana. Ah, mwenye mimi naweza sema trophée na mfanana ni msanii umoja tu. Ni msanii wa Kibembe Belami Mkam.
Bila mimi uka.
Ndio juu ukifuata makazi iko na makazi travail alifanya za propre, na tusifuate tu fanatisme ya batu ndani, lakini tufuate kazi ya msanii. Ukifuata kazi Belami alitumika kweli kabisa. Ndio maana kivyangu naweza sema tunzo inaweza ikapewa Belami juu alitumika kwa hii mwaka. Fuata mafeaturing, kazi ya peke, masorti, mafazi alitumika. Donc alitumika fasi za mbalimbali sana kutoka kushindana benzake bengine wasanii benye.
Ikiwa Belami Muka atakosa utajisikiaje?
Ah, najisikia vibaya kabisa.
Ete.
Ndio.
Asante sana kaka.
Ah, okay.
Asante sana. Katika hali ya kutangaza na kusapoti muziki wa nyumbani, tunaona madada nao wako pale nao. Saa hizi ningependa kuwauliza dada, mambo vipi?
Poa.
Uko bien?
Ndio.
Geukia kamera watu waone kwanza. Mmekuja mko hapa, ningependa kujua ni turu yenu ya ngapi mnafika katika awadi kama hii hapa?
Ah, mimi ndo mara ya kwanza nashiriki hapa.
Mara yako ya kwanza.
Ndio.
Umeona maandalizi, unaonaje?
Ah, maandalizi yako poa kabisa, nafurahia.
Kitu gani ambacho nakifurahia hapa?
Vyote tu vilivyo naifurahia.
Umekuja kumshabikia nani?
Belami Muka.
Kwa nini unamshabikia Belami Muka?
Ah, kwa sababu nampenda, napenda kisa anaimba, nampenda sana.
Dada yangu, kama ikifikia Belami Muka nakosa trophy, utajisikiaje?
Nitajisikia mbaya sana tu.
Kweli.
Ndio.
Asante sana dada.
Sawa, merci.
Asante sana. Kama tunavyokuambia kama tunazidi kutembea na lengo tu ni kwa hoji na wasanii, kuhojiana na mashabiki wa muziki wa hapa nyumbani Uvira. Na hii hapa ni Mapya Uvira TV. Niko sambamba mimi na wewe moja kwa moja, tuko na mabraza meni hapa. Kaka vipi kaka?
Safi kabisa, nakusikiliza.
Uko poa?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alain.
Uko hapa ni mara yako ya ngapi ama turu yako ya ngapi kuparticipate ku evenement kama hii hapa ya Shondul?
Niko hapa. Hii inaweza kuwa ya kwanza, mara nyingi sikuwagi hapa, awadi nyingi sikuwagi hapa.
Yeah.
Ndio yangu ya kwanza.
Umeona evenement gisi iko, maandalizi umeyaonaje?
Yako safi kabisa, sio ya kushtua ila yako safi, mara ni nyumbani. Ndashukuru tu modele yote.
Kaka wewe unashabikia nani?
Mie kuhusu shabiki, washabiki kwa muda huu sasa tunachunga tuone mshabiki ule kwanza mwenye atabeba tunzo, ndio tutaona mshabiki wangu kwanza.
Wewe unaweza kuwa na mtu ambaye una prefere huyu hawezi kosa tunzo. Wewe kwako ni nani?
Ndio wangu naye shabikia kwa saizi baba.
Nani?
Hata iwe vipi iwe ije ni Gave ndo wangu.
Gave.
Ndo wangu.
Ikiwa Gave atakosa trofeo utajisikiaje?
Vibaya sana, sio kujisikia tu unavyosema kwa modele yako, ila kufaso yangu mimi nitajisikia mubaya sana.
Kaka, acha nikushukuru sana. Asante sana.
Kwa nini? Safi kabisa.
Asante sana. Bila shaka kaka.
Okay.
Ya, kama nilivyokuambia katika hali ya kusapoti mziki wa nyumbani, niko hapa kupatia taarifa yoyote ile, naongea na mashabiki, ni muda wa kuongea na mashabiki. Je, awamu hii hapa ambayo tunayo, wanajisikiaje kuongea au wanajisikiaje kuona wasanii wao wakiperform pale mbele, na ni kina nani ambao wanakuja kuwashabikia? Kaka vipi kaka?
Salamu.
Uko safi?
Niko fresh kabisa.
Eh bana, naona uko hapa.
Niko ndani ya ukumbi.
Uko makini kabisa.
Makini kabisa nafuatilia.
Haupendi upitwe.
Aspendi.
Tuangalie kwenye kamera kaka. Wewe kama vile wewe, ni turu yako ya ngapi una participate kwenye award hii ya Shondul?
Inakuwa ya nne.
Turu ya nne sasa.
Ya nne ndio.
Wewe ni mzoefu.
Mzoefu wa Shondul News.
Wewe ni shabiki mkubwa kabisa katika kindakindaki kabisa.
Kindakindaki. Yeah.
Ningependa kujua wewe hapa umekuja kumshabikia nani?
Mimi nakuja kuona Forza Gave aka Le Mwami.
Le Mwami, Le mwenye mugini.
Yeah, le mwenye mugini. Ndio.
Unatumaini kama atachukua trophy
Tunaibeba tunaitia mu avenue quartier Kimanga avenue Kabungulu kabisa.
au vipi?
Shwari kabisa.
Ikiwa kama Mr. Gave atakosa trophy utajisikiaje?
Vibaya sana. Yaani nitakamata kama mwaka juzi.
Okay.
Kama mwaka juzi. Mwaka juzi alistahili lakini walimpatia Mairo. Yeah, nitakamata kama mwaka juzi. Yaani ni hivi tu.
Yaani ni hivi.
Hii mwaka tunachukua.
Unawaambia nini ambao waandalize wa hii evenement ama hii award?
Kwanza kwa leo nasema courage sana, wanajikaza. Heritier Mbindo kabisa eko kumstari, hatutafanya sasa vile mwaka juzi.
Asante sana kaka.
Asante pia na wewe.
Eh bana, wewe katika hali ya kutangaza na kusupport muziki wa nyumbani, tuko tayari humu ndani, tunazidi kuongea tu na mashabiki wa nyumbani wa muziki nyumbani Uvira. Kaka vipi? Uko poa?
Niko poa.
Mbona unaregea regea ndugu yangu?
Ah, mimi niko poa, usingizi mwingi sana masaa naenda.
Usingizi unaenda. Saizi nikwambia ndugu mtazamaji, saizi ni 23h inakimbilia 0h kabisa kama nikwambia hivyo, na niko pamoja na watu hapa wamekuja kutizama show. Kaka vipi?
Mambo poa bwana.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe unashabikia nani?
Ah, mimi niko nashabikia ba Grace Music.
Bagresi Music.
Yeah.
Hii ni turu yako ya ngapi ya kuparticipate kwenye evenement kama hii kubwa?
Nini mara tatu hivi.
Mara ya tatu.
Yeah.
Utofauti uko wapi wakati evenement za mwanzo na hii za sasa?
Ah, utofauti tu mimi naona tu saa zinaenda wasanii wanachelewa kuingia kwenye stage.
Na ikiwa Bagresi itakosa, utajisikiaje?
Ah, mimi nitajisikia vibaya kama shabiki.
Kweli?
Yeah.
Unaambia nini watu ambao wanaandaa hii award?
Ah, mimi nawaambia tu pongezi sana, tunaona mambo ni mazuri, watufanyie mambo mazuri zaidi mwaka kesho utakao kuja.
Asante sana kaka.
Okay, asante.
Shukuru sana katika hali ya kusapoti muziki wa nyumbani. Bado tunaendelea kuongea na mashabiki wa muziki mzuri wa hapa nyumbani. Mashabiki ni wengi, watu ni wengi, wamekuja kutizama kazi na kutizama wasanii wao ambao wanawapenda. Ningependa kuongea na kaka mkubwa. Kaka vipi? Uko poa mzee?
Safi safi. Ndio, niko safi.
Naona uko makini kabisa mzee.
Sana sana.
Eh bana vipi? Ningependa kujua kaka, ni turu yako ya ngapi kuparticipate kwenye evenement kama hii hapa ya Shondul News Award?
Poa. Hii ni turu ya 12 hivi.
Turu ya 12 una participate.
Ndio. Ndio.
Eh bana, wewe ni mkongwe sana.
Sana sana.
Ah, eh bana, unanifurahisha sana.
Sana tena sana.
Unapenda mziki wa nyumbani Uvira.
Sana.
Unapenda vijana waendelee.
Sana.
Wewe umekuja kushabikia nani hapa?
Mimi hapa niko kwa ajili ya msanii wangu Gave.
Mr. Gave.
Ndio.
Unatumaini kama Gave atashinda?
Atashinda kabisa.
Ikiwa kama Gave akishindwa, utajisikiaje?
Yaani sikia vibaya sana. Naona kama ni yaani naona kama wamemuibia tu.
Eti Unawaambia nini shiri watu ambao waliandaa hii evenement, unawaambia nini?
Ndio. Yaani tunawashukuru sana, waendelee kufanya haya mambo. Vraiment tunajisikia tuna enjoy sana kukua humu. Yaani tunajisikia tuko happy sana.
Asante sana kaka.
Ndio, asante na wewe pia.
Asante sana, kama nilivyokuambia ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, bado naendelea kukupatia habari moto moto ili uweze kujisikia kama uko vizuri, na niko pamoja na watu wengine kibao kibao hapa. Mimi ningependa kuja huku na tuongee na watu wengine hapa. Kaka vipi kaka?
Poa.
Naona huko concentrate kabisa na kuangalia show.
Tunafurahia movie iko napitia huku.
Eti wewe ni awamu ya ngapi ama ni turu yako ya ngapi kuparticipate kwenye evenement kama hii hapa ya Shondul Award?
Mimi na participe kwa award zote kabisa.
Zote.
Zote.
Hii ni 12e edition, zote umesha participate.
Zote kawaida kabisa.
Kaka, ningependa kujua wewe unamshabikia nani hapa?
Mimi napenda manafaa vizuri tu.
Okay. Lakini kuna mtu ambaye unampendaga.
Manafaa vizuri. Ndio.
Nani?
Lakini kaka. Hapana. Mimi napenda wasanii wote wa Uvira.
Okay.
Manafaa vizuri namshabikia. Siwezi nikapendelea umoja ama wawili watatu, hapana.
Wewe utakuwa d'accord na results zote ambazo zitatoka.
Ndio.
Kaka, nikushukuru.
Mwenye anafanya vizuri namfurahia.
Okay.
Mimi siwezi pendelea moja. Mimi ni mtoto wa Uvira, mkaji wa Uvira, nazaliwa Uvira.
Asante sana kaka.
Poa.
Asante sana. Kama nilivyokuambia, tunazidi kuongea na mashabiki wa muziki wa nyumbani Uvira, na mimi niko hapa tu kwa kukupatia habari zote za aina yoyote. Ninaongea na mashabiki, wana lipi la kusema, awadi wameionaje na kitu gani ambacho kinawafurahisha katika hii awadi na awadi zote zingine. Eh bana, njoo huku mara moja. Ningependa nimemwona kaka. Kaka vipi kaka?
Salama?
Eh bana, uko poa?
Niko poa kabisa.
Eh bana, hii ni Mapya Uvira TV.
Ndio, ndio.
Napenda kuongea na mashabiki. Eh bana, vipi kwanza unaionaje?
Mimi naona iko sawa kabisa.
Hii ni turu yako ya ngapi kuparticipate kwenye award?
Bo, mie nadhani itakuwa ni turi ya tano vile kabisa.
Turu ya 5.
Ndio, ndio.
Una participate.
Ndio.
Unaonekana wewe ni shabiki mzuri wa muziki wa nyumbani Uvira.
Ndio kabisa, nashabikiaka muziki wa Uvira sana.
Eh bana, mimi ningependa kujua tu unashabikia nani katika wasanii wote?
Mie katika wasanii wote namshabikia Mr. Pejo Mokomoko.
Mr.
Cannibal. Wanamuitaka Mr. Pejo Mokomoko Cannibal.
Kanibali, Pejo Mokomoko.
Ya.
Eh bana, unatumani kama atashinda?
Cannibal kabisa. Lazima ashinde.
Eti.
Lazima ashinde sababu ni msanii ambaye anajua muziki kweli.
Safi sana.
Anajua muziki kabisa. Unaona inabidi ushabikie msanii ambaye anajua.
Okay.
Usishabikie msanii sababu tu ni msanii, lazima ushabikie mtu ambaye anajua kabisa.
Na utumani kama ikitokea Pejo Mokomoko anashindwa, utajisikiaje?
Bo, matokeo yote lazima mshabiki uelewe kwanza kama kuna kushinda na kushindwa.
Okay.
Unaona? Sasa kama anashinda, bo mie itakuwa furaha kwangu sababu namshabikia. Na kama hajashinda basi mtaelewa tena, tunakaza nguvu, tunaangalia kisi mwaka kesho tutakuwa sasa.
Unashauri nini na watu ambao waliandaa hii award?
Vraiment mimi naona waendelee hivi hivi. Sababu wakati wanaendelea hivi hivi vraiment watakuwa wanatupatia nguvu, wasanii wetu watainuka faster kabisa. Sababu wakati wiko unaimba hivi, wako wanaongeza tena juhudi ili waangalie kisi watatoka tena sana.
Kaka, acha nikushukuru.
Sawa sawa kakaangu, na mimi nashukuru vile.
Asante, asante sana.
Asante kaka.
Eh bana, katika hali kama tulivyokuambia, tuko hapa. Lengo ni moja tu, kuongea na mashabiki wanasema nini. Kwanza ningependa kujua wanashabikia nani. Kaka vipi?
Safi kaka.
Uko poa?
Safi kabisa.
Naona uko makini kabisa.
Niko makini kabisa na mimi nitokea mjini Goma kabisa kukuya shuhudia kabisa mchezo hapa Uvira kabisa.
Ulitokea Goma.
Ndio.
Eh bana, karibu Uvira.
Karibu kabisa na mimi nashukuru sana kabisa na mimi kufika Uvira kabisa. Naona vitu ni safi kabisa.
Eh bana, umeona evenement aje?
Événement kabisa nashuhudia sana kwa makini kabisa, naona kabisa événement ni safi kabisa.
Una msanii ambao unashabikia ni nani?
Yani musana shabikia ni petit frère.
Okay.
Banaita yeye ni Shundul awanani, yeye ni direct machine wa kutokea Msongo.
Okay. Natokea Msongo.
Ndio.
Unatumani kama atashinda?
Ule petit kabisa anatokea Goma na niko na washabiki hata watano kabisa na sisi tulikuwa kushabikia nao.
Wako hapa.
Wako hapa kabisa tukishabikia ule petit mpaka hivi tunasalia sana anaweza shinda.
Eh bana, kaka nikushukuru sana ndugu yangu.
Vraiment na mimi nashukuru sana babangu.
Asante sana.
Asante, merci.
Eh bana, katika hali kama nilivyokuambia, lengo ni moja tu. Tumekuja hapa kuongea na mashabiki wa muziki nyumbani Uvira. Kaka vipi?
Fresh kabisa.
Eh bana, wewe umekuja kushabikia nani hapa?
Mimi niko hapa kwa ajili ya Shadi Wani.
Shadi Wani.
Ndio.
Umeona amesha perform, una matumaini kama atashinda?
Nina matumaini kabisa kwa sababu dogo yule kipaji anachokionyesha Devanu kinatisha sana.
Okay.
Bien sûr.
Ikiwa kama atashinda utajisikiaje?
Furaha sana tena zidi sana kuzidi jana.
Akishindwa utajisikiaje?
4 kuzidi 4.
4 kuzidi 4.
Mubaya kabisa.
Unawaambia nini venye waliandaa hii evenement?
Nawaambia Wajikaze sana, uangalie kipaji ambayo najitolea kama msanii wangu Shadiwani na wengine ambapo wanabaki huko mbele, kama watafanya kama mshikaji wangu yatakuwa mambo sio mabaya kabisa.
Kaka, nakushukuru.
Very weekend kweli.
Asante sana. Thank you so much, na tuko sambamba tu na lengo ni moja tu, kwenda kutangaza mziki wa nyumbani Uvira. Mimi nataka niongee na mafanzi kabisa huku ndani, kama mnavyoona tuko huku pamoja na mafanzi wa muziki wako très concentré. Kaka vipi? Salama mzee?
Salama bro.
Uko poa kaka?
Poa kabisa.
Naona uko vraiment concentré.
Ya, nafuatilia mziki brother.
Nataka kujua kaka, wewe ni turu yako ya ngapi kuparticipate kwenye evenement kama ya Shondul Award?
Hii ni turu ya 4.
Turu ya 4 sasa.
Yeah.
Eh bana, wewe ni fans kindakindai kabisa wa ndani kabisa wa muziki wa Uvira.
Sana kabisa. Kabisa.
Ningependa kujua wewe unamshabikia nani hapa?
Achillian.
Achillian.
Yeah.
Kwa bahati mbaya kufika.
Ndo hapo sasa na regrete sana.
Una regrete. Pole sana.
Ah, nishapoa bro. Ila niko na Belami naye hapa.
Uko na Belami Muka.
Belami naye.
Unatumaini kama atashinda?
Yeah.
Unatumaini kama atashinda?
Yeah.
Kama akishinda utajisikiaje?
Najisikia vibaya lakini natumaini atashinda tu.
Eti kaka, asante sana.
Yeah. Poa poa bro.
Eh bana, kama nilivyokuambia tu, lengo ni kuwazungumza na wasanii na na mashabiki wa muziki wa nyumbani Uvira. Niko na kaka. Eh bana, kaka vipi?
Freshi.
Unaitwa nani?
Naitwa Augustin.
Ogise.
Ndio.
Ningependa kujua wewe ni turu yako ngapi kuja ku participate kwenye Shondul Award?
Mie turu yangu ya tano hii.
Turu yako ya 5. Eh bana, wewe ni shabiki kabisa wa damu.
Ndio. Tena wa damu, tena wa damu sana sana tena sana.
Umekuja kushabikia nani hapa?
Nilikuwa shabikia Pursamairo, nakuta kisi haiko. Nasikia roho inaniluma sana tena sana kabisa.
Pole sana kaka.
Ndio, ndio.
Na ukichana na Profesa Mairo mwingine nani ambao unashabikia?
Nilikuwa Gave, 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 Gave.
Mr. Gave.
Ndio, ndio.
Unatumaini kama atashinda?
Atashinda tu.
Ikiwa atashindwa?
Ah, naumia roho sana kabisa.
Kweli.
Kweli kweli.
Kaka, hata nikushukuru sana.
Asante sana kaka.